By the way, hapa mimi sijakufuata wewe. Sawa. Kwa hiyo kama mhusika huyo yupo, nilikuwa naomba nipe nafasi nionane naye mwenyewe.
Hivi unatuona si machizi?
Kuna nini?
Kuna mtu hapa anataka kumuona Mati.
Mruhusu aingie.
Odi. Shikamooni.
Wewe kichwa kisemesha kitu gani hapa? Kaa chini. Kaa chini.
Samanini wazazi wangu. Nilikuwa na shida kidogo ya kuzungumza na Mati. Kuna kitu muhimu nahitaji kuzungumza naye. Mati, samahani, nilikuwa naomba tuzungumze nje mara moja.
Nyanyuka uone.
We baba, hivi unafikiri familia unaimudu sana eh? Naomba utoke. Naomba utoke! Sikia, kabla hujaondoka, naomba usahau kuhusu Matilda. Na tena sahau kabisa hii familia. Toka!
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo, kurudi home nachelewa, nyie muwezi elewa.
Wifi, mbona uongee chochote, umekaa tu?
Mimi naongea kitu gani? Mimi sina la kuongea, ndio. Tangu mwanzo ndio maana mimi naona nimekaa zangu kimya, nimetulia. Na pressure zangu sije nikafa mimi. Kula ugali na wewe mbu. Kula ugali.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Bado mambo yanazidi kuwa magumu na yanaendelea kumkamata na kumshika ndugu yetu Manyanya. Katika yote ambayo ameweza kuyafanya na kuweza kuyapitia, basi hiki ndiyo kimekuwa kitanzi kigumu na kitanzi kikubwa zaidi katika maisha yake. Hakuna mtu yeyote asiyeweza kulielewa na kulijua hilo. Manyanya baada ya kukutana na bibi Mati kumwambia ana mimba na kwenda nyumbani kwa kina Mati na kutimuliwa, kitu alichokiona ni kuweza kurudi nyumbani, kurudi akiwa na stresi. Lakini baada ya kuambiwa zile taarifa akaona hapana, mimi siwezi kutelekeza kiumbe changu. Akaona bora avae nguo zake na aweze kuelekea kule alikotakiwa kwenda, alipo bibi Mati. Manyanya kitu alichokifanya ni kutoka moja kwa moja nyumbani kwao na kuelekea huko. Lakini wakati anaondoka, mke wake Violet anamwambia, "Sweetheart, vipi, mbona una matatizo? Sura yako inaonyesha kabisa una huzuni. Kitu gani ambacho kinakutatiza mme wangu? Hebu acha basi, usiwe hivyo. Na chakula nimeshaandaa toka asubuhi hujala." Manyanya akamwambia, mimi niko vizuri, wala hata usijali mke wangu. Mimi niko fresh kabisa. Ngoja niwahi kwa sababu kuna mtu namuwahi, ni mteja wangu ananisumbua sana na pesa zangu anazo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiamua ni kuweza kumfata ili aweze kunikabidhi mzigo wangu, na muda sio mrefu anasafiri. Kwa hiyo nikisema nimwache itakuwa imekula kwangu wife. Basi bibi Evai akamwambia, hapana, ungekula tu hata chakula kidogo. Yaani hata sura yako inaonyesha uko sawa, inaonyesha kabisa kuna shida.
Hebu basi pata hata msosi upate nguvu ya kwenda huko. Manyanya akamwambia, usijali wife, mimi niko sawa, wala hata hakuna shida. Basi Violet akawa anashangaa na kujiuliza, huyu Manyanya ana nini? Basi tunataka tukuombe jambo. Kama wewe ni mdau na ni mpenzi wetu, unamkubali bibie Mati, wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweke komenti yako. Alafu kwenye komenti hapo weka makopakopa kwa kuona Mati ameweza kushinda vita hii na tayari anakwenda kuolewa na anakuwa mke wa Manyanya, kwa sababu tayari Manyanya hatokubali kuweza kupoteza kiumbe chake. Hayuko tayari kuweza kutoa ile mimba, japo kuna changamoto nyingi zitapitika na mambo mengi yatakuwa magumu, lakini shida inapokuja, Violet baada ya kutumia sana vidonge vya uzazi wa mpango, hiyo itapelekea yeye kuto kuweza kupata mtoto kabisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo itakuwa fursa ya Manyanya kuweza kubaki na bibie Mati. Kwa hiyo hapa Mati tayari ameshaweza kumpiga chula teke na tayari ameondoka. Basi baada ya kuongea sana Manyanya kukubaliwa kuondoka na mke wake, Vai akaenda kumhagi kisha akamwambia take care husband. Manyanya akambusu akamwambia sawa, usijali wife, ngoja nimwahi huyu jamaa, kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Basi Vai hakuwa na budi wala hakutaka mambo yasiwe mengi, akamwacha Manyanya aondoke zake. Lakini wakati Manyanya anaondoka, bibie Vai akawa anamwangalia sana, huku akiwa na mawazo akifikiria yale yaliyoweza kuwatokea siku zilizopita, inawezekana yakarudi tena. Lakini anaamini kwa sasa hivi Manyanya hawezi kufanya tena chochote. Basi tukija hapa tunakutana na huyu ndugu yetu bwana. Huyu jamaa kama tunamkumbuka, huyu ni yule afisa mikopo na anapenda kweli kudai wenzake, lakini ikifika zamu yake kudaiwa mambo yanakuwa mengi. Leo alikuja nyumbani kwa mtoto wa kike na akawa anamwambia, baby, nimeenjoy sana na pia nataka nijiandae niweze kuondoka. Anamwambia, unataka kuondoka baby? Basi njoo nikuage kidogo mpenzi wangu. Akambusu kisha akataka kuondoka, lakini kabla ya kuondoka mpenzi wake akamuita, baby, unaniachaje sasa? Jamaa akarudi, niambie, nakuachaje kivipi? Akamwambia, baby, hapa si unajua tumechafua mashuka na nini, kwa hiyo nahitaji hata hela ya sabuni ili niweze kufua ya mashuka na kila kitu kiweze kuwa sawa. Basi ndugu yetu akawa anacheka sana. Akiwa anacheka huku anamwambia, baby, yani pesa kwa sababu ya hivyo tu, mimi bwana, utaratibu wangu mimi nikikutana na mwanamke tena tukiwa tumetoka kwenye tendo, mimi huwa simpi hela kwa sababu najihisi kama nakuwa nimemnunua hivi. Kwa hiyo hicho kitu huwa sikifanyi. Naomba unisamee mpenzi wangu, labda ungeniomba toka juzi au jana, lakini eti hapa tumemaliza tu nikupe pesa. Huo ni uongo bana, tusifanye hivyo. Akamwambia, baby, si unajua lakini hapa mashuka machafu tumeyachafua, nahitaji hata tupate hela. Siku nyingine ukija upakute pasafi, sio kama hivi palivyo, haiwezi kukuvutia. Mshikaji akaamua kukaza na kumwambia, mwendo ni ule ule tu, labda ungesubiri nitoke, ningefika hapo nje ungeniomba hela ingekuwa sawa, lakini tumemaliza tu hapa, unataka nikupe hela? Huo ni uongo bana, sitaki tufanye hivyo. Hapo nakuwa kama nimekununua. Mimi sitaki nikununue, na jinsi ninavyokupenda na nina malengo na wewe, natamani uweze kuwa mke wangu wa ndoa. Sitaki kufanya kitu cha hovyo kiasi hiki. Naomba unielewe baby, sawa? Bibie akawa anajiuliza, anajua kabisa hii ni fiksi, na tayari mshikaji anakopa, tena anakopa haswa. Hapa amempiga tikitaka mtoto wa watu na sijui kama atapata chochote kitu. Huyu jamaa ni saundi tena tapeli tapeli sana. Basi bibie akamwambia, baby, nisiseme uongo bana, mimi mwenzako sina hela ya kula na ndio maana nimekwambia hivyo. Huko kwingine kote nilikuwa nazunguka tu, mimi hapa nilipo sina hela ya kula. Mshikaji akamwambia, sawa, hauna hela ya kula, Lakini mwendo wetu ni ule ule. Wewe kama ni pesa ungeniomba jana au juzi au hata siku nyingine. Tumekutana tu leo siku ya tatu baby, alafu nianze kukupa hela saizi, si nitakuwa kama nimekununua? Mimi sitaki tufanye hivyo na wala tufike huko. Bibi akamwambia, sawa, lakini we ungenipa tu, mimi mwenzako sina hela ya kula. Jamaa akamwambia, kumbe swala ni hilo, ulikuwa unazunguka tu. Sasa wembe ni ule ule, mimi siwezi kukupa pesa wakati tumetoka kupiga tukio hilo kitu, hapana. Sasa kitu cha kufanya, mimi pesa ninayo, ipo kwenye simu, ngoja nitoke nje hapo. Nikishafika hapo nje mimi nitakutumia, ila siwezi kukupa hela sasa hivi, itakuwa kama nimekununua. Kwa hiyo mwando wangu ni ule ule tu, siwezi kugeuza kibao katika hili. Subiri nifike nje, nikifika huko nje nitakutumia. Sawa, usijali mpenzi. Bibie akaingia mkenge akajikanyaga na kusema sawa, mimi nasubiri uweze kunitumia hiyo pesa. Unataka kujua mshikaji anafanya kitu gani? Basi cha kufanya, onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment. Basi jamaa akamuaga na kumwambia, nikifika huko nje mimi nitakutumia hiyo pesa. Bibi akamwambia, si unitumie sasa hivi? Jamaa akamuaga na kumwambia, ngoja nifike hapo nje. Basi wakati anaondoka, huyu bibie alikuwa anamtazama kwa huzuni na akijua kabisa hapa hakuna cha maana. Lakini wakati anamaliza kuondoka mshikaji, bibie akikaa mwenyewe anajitafakari na kusema, I say, hey, hapa nilipo hii nimekopwa. Hapa hakuna mchunwaji. Huyu mtu anaonekana kabisa achuniki. Kwa hiyo hapa leo nimekopwa. Hapa nimeshaingizwa cha kike. Tena nimeingia mkenge haswa. Huyu sio mchunwaji. Hapa nimekopa. Sijui kama kuna chochote kitakuja kuingia. Leo nimekopwa. Basi bibie akawa anajifariji kwa kusema amekopwa, na kiuhalisia kwa sisi tunamjua huyu ndugu ni kweli amekopwa, tena sio kukopwa, amepigwa tikitaka kabisa, maana kuja kumuona itakuwa ni mbinde. Sidhani kama atakuja kumuona huyu jamaa na Kavumba wana historia moja, michezo yao ni ile ile tu, inafanana. Basi hapa kuna tukio jipya na tukio la kusikitisha na kushangaza na kuumiza kabisa, kwa sababu tukija hapa tunamkuta ndugu yetu Mudi paka la baa. Leo baada ya pitapita zake na baada ya okota okota zake, akiwa anapitapita katika mto wake ule huku akijisifia, Mudi kubwa paka la baa huyo anapita, akiwa anaendelea kupiga stori na majani na mimea huku akijisemea, Mudi muzungu, napita kwenye bichi langu alafu naanza kujilamba. Mara akaokota begi. Akiwa anaokota begi, Cindy na yeye akawa anavuka katika ule mto. Basi Mudi anasema, see, unaweza kashangaa kuna miela humu. Alafu mke wangu Cindy akirudi nikishaiokota hii miela katika hiki kibegi, see, ni kumwambia tu Cindy tiki humo, mimi tayari nimeshaweka hela, yani tutakuwa tunakula na kujilamba. Mudi kubwa. Basi Mudi baada ya yale yote kuweza kutokea na vyote kuweza kuvifanya, Cindy akawa anamuona Mudi, akaanza kushangaa na kumuona Mudi kama chizi. Lakini Mudi na yeye akageuka akamuona Cindy. Alipomuona akamkimbilia. Cindy akaanza kupiga kelele, jamani ananibaka. Cindy anatamani amuue Mudi, lakini ndo hivyo tayari hatoweza kufanya kitu kama hicho. Basi akiwa anaendelea, Mudi akamshika miguu na kumwambia, Cindy mke wangu, naomba uweze kunisamehe, urudi nyumbani. Cindy akapiga kelele, wakatokea majamaa. Hawa majamaa bwana walipoweza kutokea, kitu walichoweza kukifanya ni Cindy akawaambia, jamani, naomba mnisaidie, huyu mkaka sijui ni kichaa sijui ni chizi. Cindy anamkana Mudi wazi wazi. Kwa haya anayoyafanya naamini kabisa atakuja kulipia endapo Amani atamtosa na Mudi atakuja kuwa na maisha mazuri, alafu Cindy atarudi kwa Mudi na Mudi atamkataa kata kata. Basi Cindy akaita bodaboda Akapanda bodaboda na akaondoka. Wakati huo tayari alishamkana na kusema hamjui kabisa Mudi. Mudi akiwa analia, Cindy mke wangu, naomba unisamehe. Cindy, sitarudia. Mimi ni binadamu ambaye sijakamilika. Naomba uweze kunisamehe Cindy mke wangu. Naomba urudi nyumbani tukaendeleze maisha. Basi Cindy akaambia, naomba mumshike huyu mimi niondoke. Simjui wala sijawahi kumuona huyu. Tena msimwachie. Njemba zikamshika Mudi akiwa ana hasira na kulia. Basi Cindy akaondoka zake. Wakati anaondoka, Mudi akiwa anapiga kelele za uchungu na kulia mpaka udenda na mate yanamtoka. I say, inatia huruma sana kwa kuonyesha sapoti, na kama wote tunamkubali na kumpenda ndugu yetu Mudi. Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka makopakopa, mwambie Mudi utatoka, pambana. Basi ndugu yetu Manyanya baada ya kutoka nyumbani kwake na kupitia visanga vizito sana, akaona bora aje moja kwa moja nyumbani kwa Mati. Alipofika, Eke akaja kumfungulia mlango. Alipofika tu, Eke akamuuliza, nikusaidie nini? Manyanya akamwambia, samahani, naomba kuonana na Mati. Eke akamwambia, we baba chizi nini? Hivi unatuchukulia sisi ni mataira na vichaa humu ndani, si ndio? Nimesema ondoka. Wakati Eke anayafanya haya yote, mara shangazi akasikia na kumwambia, we Eke, kuna nini huko? Manyanya akawa anaendelea kumwambia Eke, by the way, mimi sijakufuata wewe, nimemfuata muhusika hapa, ni Mati. Kwa hiyo kama unaweza ukaniitia nikaongea naye na kila kitu kinaweza kikawa sawa baina yangu mimi na yeye. Shangazi aliposikia malumbano kati ya Manyanya na Eke, Eke akamwambia toka, sitaki kukuona. Lakini shangazi akauliza tena, kuna nini hapo? Akamwambia kuna mtu hapa amekuja, amemfuata Mati. Kwa hiyo sijui tunafanyaje. Shangazi akamwambia mruhusu, mwambie aingie. Basi Manyanya akajichanganya tena, amejichanganya haswa, ameweza kuja katika domo la mamba huku akiwa ananukia harufu ya pilau. Basi shangazi alipoongea yale maneno kwamba amruhusu Manyanya aweze kuingia, Eke hakuwa na budi, akaona bora aweze kumpisha Manyanya ili aweze kuingia, kwa sababu kauli ya shangazi ni kama baba, hakuna atakayeweza kupinga. Basi Eke akampisha Manyanya aweze kuingia ndani, na Manyanya akajibusti na kujifanya mwamba tena mwanaume. Amesahau yote aliyoweza kuyafanya na kwamba wenzake walimweka kiporo. Alipoingia akakutana na jopo la watu wazima. Hapa mama yake Mati, hapa shangazi. Lakini Mati alivyomuona Manyanya akawa amesimama kwa shauku na bashasha ili aweze kumfata Manyanya. Wakati ananyanyuka, Manyanya akaona aibu na uchungu. Basi mama yake Mati alimkata jicho Manyanya na kumwangalia vibaya sana. Shangazi pia akamwangalia jicho la husda na uchungu. Wote hawa wana uchungu na hasira na Manyanya. Basi na mama yake Mati akamwambia, wewe unasimama unaenda wapi? Kaa chini hapa. Nimekwambia kaa chini. Hebu kaa chini. Mati hakuwa na budi, akatii sheria kwa sababu tayari walishamwambia tukikuona tena na Manyanya na dokta alishatuambia wewe ni mjamzito, tukikuona na Manyanya familia itakutenga. Basi Manyanya na yeye akawa anasalimia huku anatikisa tikisa kichwa akiwa anaona aibu, confidence zimemuisha. Mama yake na Mati akiwa anamkata jicho la ubaya sana Manyanya. Manyanya akiwa anajiongelesha na kusema, samanini wakubwa, mimi namuomba Mati tuweze kuongea pembeni kidogo. Basi shangazi akamwangalia sana Manyanya baada ya kusema anamuomba Mati akaongee naye pembeni kidogo. Akageuka na kumwangalia Mati. Manyanya akasema, Mati, samahani, tunaweza tukaja pembeni kuongea kidogo? Samahani Mati, naomba uje huku tuongee kidogo na maongezi na wewe. Basi Mati akitaka kunyanyuka, mama yake anamwambia, nikuone unanyanyuka, nikuone unasogea sehemu yoyote. Tena kaa kwa kutulia hivyo hivyo, usijitie uchizi, mimi mwenyewe chizi tena nimepagawa zaidi.
Mati anazidi kupagawishwa. Basi huyu mama alivyoongea maneno yale, Manyanya akawa hana la kuongea tena. Shangazi akamwambia, hivi we baba unatuchukuliaje? Unaona hii familia unaiweza sana, si ndio? Tena unaona unatumudu sana, si ndio? Sasa nimekwambia hivi, sitaki kusikia wala sitaki kuja kuiona tena pua yako hapa. Tena ondoka, toka mara moja. Nimesema toka, ondoka, sitaki tena kukuona. Manyanya akamwangalia Mati kisha akaondoka. Lakini hawa wote wanajua, Manyanya anajua kama Mati ni mjamzito na wao wenyewe wanajua kama Mati ni mjamzito. Kwa hiyo kitu alichokifanya shangazi ni kumtimua Manyanya, na kwa sababu alishamwambia kwamba hii mimba watalea. Kwa hiyo walichokisema ni kwamba Manyanya toka, hatutaki kukuona, toka. Manyanya akafukuzwa, akaona isiwe kesi, akasema basi sawa, akaona bora aweze kuondoka zake. Je, unahisi nini kitakuja kutokea? Bonyeza neno subscribe, uweze kulike, uweze kushare na kuonyesha sapoti na upendo wako kwetu. Lakini pia onyesha upendo kwa bibie Mati kwa kubonyeza alama za makopakopa, weka kwenye comment hapo na umwambie Mati utashinda. Kila kitu kitakuwa sawa na kila jambo litakuwa la heri katika upande wako. Hakuna yeyote atakayeweza kukuzuia katika hili. Mati umetoboa. Katika hili umetoboa. Basi unataka kujua nini kinachokuja kufuata? Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kucomment. Shangazi akamwambia, mbona uongei kitu hivi? Mama Mati akasema, sina cha kuongea chochote na mapresha yangu nisije nikajifia bure, sitaki chochote kuongea wala sina jambo lolote la kuweza kuongea kwa upumbavu kama huo. Basi usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuja kujua nini kitakuja kutokea kati ya Mati na Manyanya. Bonyeza alama ya kengele ili tuweze kuwa pamoja katika hili. Weka makopakopa kwa kumsapoti Bibi Mati na kumpa nguvu kwamba utashinda katika hili. Asante, tukutane katika episodi inayofuata.